Wangu ametenda maisha. Mipango yao ilikuwa ili nife, mipango yao ilikuwa nishindwe, mipango yao ilikuwa nitereze, mipango yao ilikuwa mbaya sana. Wao wenyewe wanaanja kutereza, wao wenyewe wanaanja kufariki, wao wenyewe wanaanja kuanguka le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 . Wakana silaha nyingi sana ili zinipige vita mimi, waliandaa maneno ya uongo ili mimi nipate haya. Wao wenyewe wanaanja pata haya, wao wenyewe wanaanja kushangaa sana sana sana. Wakachimba makaburi ili mimi nife, walichimba makaburi ili mimi nife. Walitaka jamaa yangu yote iishe, walitaka inji yangu ipoteye, walitupiga vita ili tuishe. Kumbe Mungu alikuwa ngambo yetu, kumbe Yesu alikuwa upande wetu. Walileta shauri, nilizani ni rafiki, kumbe walitaka maisha yangu iharibike. Nilikuwa ninazani kama ni rafiki wangu, kumbe ni wao walikuwa wakinitesa. Kumbe ni wao walikuwa wakinitesa. Nililia sana mie nikamwambia Mungu ukuko nini? Kumbe Yesu alikuwa upande wangu. Kumbe Yesu alikuwa upande wangu. Namshukuru Mungu wangu, namshukuru Yesu wangu. Leo sasa ameniinua, amemaliza vita maishani mwangu, amepanguza machozi niliyolia sana. Kumbe Yesu alikuwa upande wangu, Ebeneza alikuwa upande wangu, Emanuele alikuwa upande wangu, upande wangu. Waliponipiga vita walikuja kama simba, Hawakujua kama nilikuwa na simba wa Yuda aliyesimama mbele yangu akinipigania. Huyu Yesu, Bwana wangu, mwamba wangu. Nilikuwa nikitembea ndani ya mwamba, nilikuwa nikiishi ndani ya mwamba. Yesu wangu akanipigania. Mipango yao mbaya imeshindwa, Uchawi wao umeshindwa, Sumu zao zimeshindwa, Ulozi wao umeshindwa. Ebeneza, ametenda mema. Oh Yesu wangu, ameniinua. Oh Emmanuel, amepanguza machozi. Oh Yesu wangu, amemaliza vita. Oh Ebeneza, amenishindania. Mwamba wangu, iko pamoja na Yesu wangu, pamoja na Yesu. Wewe Musuria ulizani kama mimi ni Gehazi, lakini nataka nikuambie kama sisi ni jamaa la Elisha. Sisi hatutishwe kwa sababu jeshi kubwa limetuzunguka pande zote. Haleluya, usiogope. Cheza nami mwinjilisti Pasteur Jolt